فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji mwanamke kwa kusema kwamba nilikuwa na mahusiano na kijana wa kiume kwa lengo la kuoana hapo mbeleni. Alikuwa akinipa pesa na vitu mbalimbali, lakini sasa nimerudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na kutubia, na uhusiano umekufa baina yetu katika yale yaliyokuwepo siku za nyuma. Sasa nauliza kuhusu zile pesa alizokuwa akinipa wakati wa mahusiano ya ukaribu ule, je, nimrejeshee, nimlipe? Kwa sababu nahofia kuja kurejea mahusiano kwa kuwa nimetumia mali yake katika siku za mahusiano. Aljawab, bismillahir rahmanir rahim. Alalaqatu baina arrajuli walmar'ati yajibu an takuna wifqa dhawabit shar'iyya. Mahusiano baina ya mwanamke na mwanamme ni lazima yawe kwa mujibu wa vidhibiti au masharti ya kisheria. Mahusiano hayo yaliyokuwepo baina ya mwanamke na mwanamme katika misingi ya kutoka pamoja, faragha na mfano wa hayo, hayo mahusiano yameharamishwa katika mujibu wa sheria, na faragha hiyo pia imeharamishwa na inapelekea maharibiko makubwa sana, kwa sababu hawakai faragha wawili, mwanamume na mwanamke, waliokuwa si mahram, isipokuwa watatu yao huwa ni shetani. Kwa hivyo pesa aliyotoa kumpa mwanamke huyu katika mazingira kama zawadi, katika mahusiano hayo yaliyokuwa yakifanyika, ambayo hayakubainishwa ni mahusiano gani zaidi. Je, yalifikia hatua ya kufanya uzinifu au yalikuwa ni mahusiano katika kutoka tu na kuwa pamoja? Kwa ujumla ni kwamba pesa iliyokuwa imetolewa wakati ule ametoa kama zawadi, hakuna wajibu wa kurejesha tena, kwa sababu haikuwa mkopo, ilikuwa ametoa kama ni zawadi tu. Na hata kama itakuwa alitoa katika njia ya kutafuta kufanya la haramu, lakini hakulifanya, ikabakia kuwa ni kama zawadi, japokuwa lengo lilikuwa ni baya tokea asili yake, bado hakuna ulazima wa kulipa. Kubwa ni kurudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na kufanya toba na kutorudi katika masuala kama hayo tena, na toba hiyo ifanyike kwa wote wawili, kwa sababu kosa hilo limefanyika kwa wote na si kwa upande mmoja. Wallahu ta'ala alam.